Nimekaa nikawaza sana nikasema kwa nini tunahangaika kutafuta content na kati kijana wetu yupo hapa. Kijana ambaye tumemlea mwenyewe anakuwa hivi tunamuona.
Oh yeah.
Toa miwani kwanza. Watu wanaweza wakawa wamekusahau.
Mambo vipi wanangu? Zela pa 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 Zela punch. Alice Ali Mshua hapa hivi.
Kijana umetupia, umedamshi hivi tukifanya kucheki hapo kuanzia juu mpaka chini, mguuni hapo, media tunahusika.
Media. Media tunahusika, media tunahusika. Yaani media ndio imefanya kwamba kila kitu kimekaa poa, kila kitu yani unajua mabinzali mabinzali ma ice ice fulani hivi kinyamwezi yani. Imekaa.
Mia ngapi yani?
Wapi hapa tunaanza sasa hapa?
Tuanze juu. Shati ndani au inapigwa full?
Tuanze juu. Ndani. Hii bwana hii inajitegemea. Umeona bwana hii ni chukua shilingi 30 tu.
30.
30.
Mnahesabu shati tu 30.
30.
Tuende mzee baba.
Hapa katika full suit bwana hii ametisha sana mwanangu Muba, au sio bwana? Kanipiga kama 300 hivi.
300, 330.
300 imekaa standard 330.
Twende.
Pengine wapi hapa?
Hiki
Hiki bwana bei yake inafahamika, au sio watu wangu, kwamba hiki bwana 20 20 hivi inakuwa kiroho safi.
300 na nusu.
350 imekaa.
Mguuni
Mguu bwana huu, mguu kama tunavyouona bwana, huu mguu mimi nimechukua 120. 120 kama mguu fulani hivi. Vitu official official hivi kwa lazima 470.
470. Uhea
Uhea hapa kama unavyouona bwana. Uhea bwana huu nimepiga kama 30 hivi. Umeona bwana?
500.
500 kwa mwanangu fulani hivi anaitwa Miss Happy. Umeona bwana, yeye ndo kanifanya nimekaa poa katika masuala mazima ya kichwani hapa hivi.
Shingoni
Hizi accessory sasa hizi shingoni hapa zipo kama mbili hivi, au sio bwana? Kuna 2 in 1 ambayo hii 2 in 1 nilichukua 20,000 tu.
520.
520. Alafu hii yenyewe kama hii yenyewe hii nilichukua tu shilingi 10,000.
530.
530.
Watch
Watch bwana hii Rolex, ila zile Rolex zetu za Kariakoo. Hii bwana nilichukua shilingi 30.
560.
Ehe.
Vipetepete.
Vipetepete bwana hii bwana hii 5,000, hii hapa ilikuwa 8,000, hii ilikuwa 5,000 pia.
Hapo ushanipoteza.
Umeona kwa hiyo hapa 10,000 basi sema pete mbili hizi, basi sema zote 15,000 basi. 15,000.
Tulikuwa 570, 585.
585. Hiki ki accessory kingine hiki nilichukua shilingi 12,000.
585.
585.
Ududu wa machoni, miwani
Bwana hizi glass hizi, hii glass kama unavyoiona hii nilichukua 30 bwana. Nilichukua 30 pale mjini Kariakoo.
610.
610.
Hapo tujapigia keki sijui nini kupati na wana nini.
Makeki made fulani hivi tonight nini hapo hatujaiweka hapo. Umeona bwana? Ila ndio hivyo bwana. So unajua bwana, katika siku nzuri kama hii hapa, siku ambayo inakumake poa, kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri kujiachia. Mimi najiona mnyonge hapa, kuna wana wamedrip bwana, kuna wana wamejiachia.
Oh, mwenyewe hujatia 670.
Sasa kuna wana wamegonga mpaka pale mbwa. So unajua sasa nikaona mimi bless mwanangu afu nigonge M inakuwa sio mchongo.
Aina na masomo mwanangu, yeah, of course umetupia.
Asante sana.
Hivi mfano kwenye siku kama hii wazazi wanakuwa wanajua mtoto na graduate.
Yeah.
Baby mama naye anakuwepo? Unamwalika?
Mchumba. Mchumba lazima alikwe.
Anakuja kama nani?
Mchumba sasa sana anakuja kama special guest pale.
Au sasa wazee wapo?
Kiroho safi. Mimi age ambayo niko nayo sasa hivi sio age ambayo ya kumuogopa mzee. Kuna si unajua kwamba mimi ni gentleman, kwamba nimekuwa matured na hivyo. Si unajua kama mtu shakuwa gentleman.
Wao tushamtambulisha.
Kumtambulisha bado, ila kama ni vitu ambavyo yani ile official bado. Ila zile mambo kwamba 1 and 2 kwamba wazazi wapo, mchumba yupo. Wazee wanao wanajiongeza bwana. Wanajua bwana vizazi vya Gen Z hatutambulishagi, wazazi wanakuwa wanajiongeza wenyewe kiroho safi.
Bana mshika mic ili hapa tufungie.
E bwana Alice Ali bwana wenyewe wananitaga Mshua. E bwana mimi ndo the striker, the driver wa Morning Pa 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 Pa. Hapa nizungumzia Morning Punch, wanangu wa infotainment, wanangu wa link with sasa. Leo mna link na sisi. Alice Ali always.